Next story, and three people have perished and more than 20 injured along the Malindi-Mombasa Highway, Mida area in a grisly road accident involving a 14-seater matatu and a private vehicle on Saturday night. According to police and eyewitness accounts, the private vehicle, a Toyota Wish, was overspeeding when it collided head-on with the matatu. One passenger died on the spot and two others succumbed to injuries after being rushed to Malindi Sub-County Hospital. Survivors of the crash sustained fractures and head injuries.
Husika ilikuwa inahusiana na gari aina ya matatu na gari ndogo. Matatu ilikuwa inaelekea Mombasa. Gari ndogo ilikuwa inatoka Mombasa inaelekea upande ya Malindi. Wakati ilifika pale Gede, kuna driver wa gari ndogo alijaribu ku overtake gari ingine ambayo ilikuwa mbele yake, lakini hakufaulu ku overtake, ndio akaingiana na matatu head on collision. As a result of the accident, watu watatu walifariki.
Tumepokea manusura katika ajali imetokea pale Mida. Kwa sababu hospitali huu tumepokea watu 25, watatu wamesha tuacha, si tunaongea saa hii, 22 wanaendelea kuhudumiwa kwa saa hii. Watatu wanaelekea theater, lakini wengine wako pale orthopedic wanafungwa.
Tufuateni sheria zinavyotakikana, especially wa speed. Kila mahali kuna speed yake, ukiangalia kuna speed yake, ndio ukaona kila mahali kumewekwa matuta kutokana na kwamba tupunguze ile mwendo kasi.
And to our top story.